Wakati watu wengi bado wanazidi kujiuliza nini ambacho kinafanyika kwenye maisha ya mwanamuziki ambaye amehusika pia kutupa hits kama mbili tatu hivi, namzungumzia Mavokali. Jana bana ama juzi alikuwa ameshare Insta story ambayo ilikuwa na kama utata fulani hivi, akiwa anasema kwamba tunaishi mara moja, yani tunaumbwa mara moja, lakini pia tunaishi mara moja duniani, si ndio? Lakini baadaye bana kuna Insta story nyingine ambayo amekuja kutuongeza kupitia, ilikuwa ni jana nadhani, lakini hapa ilikuwa ni screenshot ya DMs ambazo alikuwa ametumiana yeye pamoja na Jay Melody. Mavokali bana alikuwa ameshare hii hapa ni DM ambayo kwanza alikuwa ametumiwa na Jay Melody. Jay Melody akamwambia kwamba asante sana Mavokali, mmenibeba sana jana, Mungu akufanyie wepesi kwenye mambo yako. Bwana mshikaji akaja akajibu nasema kwamba asante sana my brother, Mungu azidi kubariki pia. Lakini Jay Melody pia kumwacha hivyo, akaja akampa kama pole kutokana na baadhi ya misukosuko ambayo anaipitia sasa hivi. Akamwandikia kwamba pole sana G, Mungu atakufanyia wepesi, lakini usikubali kabisa kukata tamaa. Maumivu yako yote yapeleke kwenye mziki wako, usisahau kusali na kuomba, hiyo itakusaidia kuwa sawa. Mzee baba akaja akajibu akasema kwamba asante sana my brother, Mungu azidi kukubariki my brother. Sasa hizi ni chats ambazo walikuwa nazo, yani Jay Melody kwanza ndio alikuwa wa kwanza kufunguka kama na appreciate Mavokali kwa kitu fulani ambacho walikuwa wamemfanyia na kumtakia kila laheri, lakini pia akaja kumkumbusha kabisa kwamba asikubali kabisa kukata tamaa, sababu Jay Melody anajua kabisa kwamba Mavokali kuna kipindi ambacho anapitia, kuna baadhi ya magumu ambayo anapitia kwenye sanaa yake. Sasa anajaribu kumuhimiza tu na kumkumbusha kwamba kila maumivu ambayo anayo yeye asiache tu hivyo hivyo, kwa kuwa na kipaji apeleke maumivu hayo yote kwenye mziki, yani aweze kuweka hasira hizo zote kwenye mziki, lakini pia akumbuke kumwomba Mwenyezi Mungu kabisa, ili naye asije kukata tamaa kutokana na sanaa yake. Hii inaonyesha jinsi gani Jay Melody anajua kwamba Mavokali kuna baadhi ya vitu ambavyo anavipitia kwenye maisha yake, na Mavokali anazidi kudhibisha kupitia ili kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kwenye sanaa yake. Hajawahi kufunguka hata siku moja kwenye interview kuzungumza sababu ya yeye kuwepo kimya kwa kipindi chochote na sababu yeye kutotoa ngoma na kutozungumza na mashabiki zake, pia sababu yeye kutokuwa karibu na mitandao yake ya kijamii, yani kwa maana ya kupost na vitu kama hivyo. Lakini nahisi kwamba siku ambayo atakuja kuketi kwenye interview na kufunguka, tutakutana na mengi kama tulivyokutana na story ambazo zinamhusu Baraka Da Prince, miongoni mwa wasanii ambao pia alikuja akazimishwa kwenye game muda mrefu tukawa hatumsikii, lakini baada ya kurudi juzi kati bwana anazungumza mambo mengi sana. Kila interview ambayo anaifanya anafunguka kitu kipya kuhusiana na ukimya wake na nini ambacho kilifanya kakaa kimya kwa muda huo wote mrefu. Sasa huenda kwa upande wa Mavokali pia kuna vitu ambavyo anavipitia ambavyo kesho na kesho kutwa atakuja labda aketi kwenye interview afunguke na kueleza wadau na mashabiki waweze kujua nini haswa ambacho kinafanyika kwenye maisha yake.